Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County, jimbo la Pwani. Kwa kweli ni masikitiko ndani ya Mombasa hii kusikia viongozi wanavyolumba jinsi wananchi wao wanavyopata shida ndani ya Mombasa County. Leo tunaona ndugu zetu viongozi walioko ndani ya Mombasa County, umekuwa mjadala ndani ya Mombasa kwamba leo unapata kiongozi anakwambia Mheshimiwa Mohamed Ali hajulikani anapoishi, lakini tukiangalia anaipata sifa ndani ya Mombasa hii ni Mheshimiwa Mohamed Ali ndani ya Mombasa County kwa sababu ya utendakazi wake kwanza. Pili, yeye ndo mbunge wa kipekee wa UDA ndani ya Mombasa County. Sasa tunamuuliza ndugu yetu Ali Menza Mbogo, Mheshimiwa Mbogo, kwamba wewe kazi yako ni kumwangalia Mohamed Ali kila anapokwenda. Watafuta nini kwa Mohamed Ali? Kwa sababu Mohamed Ali ndio mbunge anastahili kutembelea eneo lolote, kwa sababu wananchi wa Mombasa wanapokuwa na shida zao lazima wamfuate Mohamed Ali, na wananchi wenyewe hawajalalamika na Mohamed Ali. Lakini leo Bwana Mbogo amekuwa ni mtu wa kupiga chabo kumwangalia Mohamed Ali. Hii ni aibu kwa kiongozi kama wewe. Leo wananchi badala kuwapelekea miradi vijana scholarship, kuwafungulia miradi tofauti tofauti, wewe kumbe kazi yako kumchunguza Mohamed Ali. Sasa hii ni matatizo kwamba vita hivi vilianza na Mheshimiwa Hassan Sarai na Bwana Mohamed Ali. Si vita bali kimimi ni wao wanaimarisha chama cha UDA. Lakini wakati utakapofika tutajua atakayepeperusha bendera ya UDA ndani ya Mombasa County. Kwa sasa bado, kwa sasa wananchi kazi yao wanahitaji maendeleo kama vile wanavyozunguka kuwawezesha wananchi wao. Lakini Bwana Mbogo hatuja kuona wewe kwenda kupiga pang'ang'a tu. Tunataka tuone na wewe unatembea Jomvu, unatembea Likoni, unatembea Changamwe, kila sehemu na wewe unaanzisha miradi. Si wewe wataka cheo cha ugavana, pia wewe wanataka kiti cha ugavana. Tembea na wewe upeane nyenzo. Lakini kama wewe kumbe kazi yako kumchunguza Mohamed Ali kila anakokwenda wewe wamchunguza, wapiga chabo. Sasa hii ni matatizo Bwana Mbogo. Kwa hiyo kama kweli wewe wataka kuingia katika Lindi ama katika kikango hiki cha ugavana, anza kuwezesha wananchi wa Mombasa County, sio kumchunguza Mohamed Ali. Mohamed Ali hana time, wala hizi pang'ang'a zako hazitasaidia lolote Mheshimiwa Mbogo, hazitakusaidia kwa sababu wananchi wanahitaji maendeleo ndani ya UDA. Bwana Hassan Sarai, tunakuomba wewe ni una cheo kikubwa sana na uko na uwezo wa kuwezesha kila aina ya jamii, disabled, vijana, kina mama, una uwezo. Lakini kwa nini Bwana Hassan Sarai wewe kazi yako ni kuwezesha ma MCAs ambao walianguka, wale waliopigania, waliouza UDA mashinani, kwa nini mpaka leo wanalalamika? Kwa nini wanalalamika? Nahitaji jibu kutoka kwako Bwana Hassan Sarai, kwa sababu mimi naona sarakasi unazozifanya tu Bwana Sarai, kwa sababu vijana wanahitaji kuwezeshwa, mayatima wanataka kuangaliwa, disabled wanahitaji pia kuwezeshwa. Lakini leo wewe kila kukicha utasikia kuna presi ma MCA wanawezeshwa sijui nini. Hawa vijana na wale waliopigania UDA ndani ya Mombasa umewaweka upande gani Bwana Hassan Sarai? Hili ni swali ambalo nataka unijibu. Bwana Mohamed Ali, kweli na wewe pia mikakati yako inalingana na Bwana Hassan Sarai, lakini tunahitaji pia vijana wawezeshwe, sio mwende mbio tu lakini wakati utakapofika tutajua yule atakayepeperusha bendera ya UDA. Nyinyi junoeni tu. Tatu, ndugu zanguni, ni masikitiko kwa maidhaa ya Mombasa County, hususan watangazaji. Ndani ya Mombasa kuna baadhi ya idhaa ambazo watangazaji wanasikitisha, wanaachishwa kazi, Wamefanya kazi takriban mwaka mzima, wamelipwa mwaka mmoja, watangazaji hawa 14. Alafu yule mwenye idhaa anasema kwamba hana uwezo wa kuwalipa hiyo pesa yote. Sasa uliwaajiri vipi mwaka mzima? Wanakula nini watangazaji hawa? Leo umewafuta, waajiri wengine hawa wawaambia wewe huna pesa za kuwalipa. Sasa mtu umemfuta, si umpe haki yake? Huu Uislamu unasema wazi, mlipe kabla jasho lake halijakauka. Na hii ni idhaa ya Kiislamu, lakini unawanyanyasa Waislamu wenzako. Ramadhani wameifunga pale, wamefanya kazi kwa hali na mali, wana mabibi zao, wana watoto. Kwa nini usiwalipe haki yao? Na wewe ni Muislamu. Uislamu gani huo ambao mko nao? Si muwalipe basi mishahara yao. Miezi 9 hujawalipa. Walikuwa kwa nini hao watangazaji hawa? Hii jamani, hii ni masikitiko. Hususan kampuni za Kiislamu zina matatizo kuwalipa Waislamu wenzao mishahara yao. Sasa mtu kama anafanya katika kitengo cha utangazaji anakaa miezi 9 hajalipwa. Miezi 9 hajalipwa, Muislamu hajamlipa Muislamu mwenzake miezi 9, watarajia nini wewe? Alafu ambiwa mimi wewe Muislamu alhamdulillah. Wewe wamdhulumu mwenzako miezi 9 hujamlipa. Na kazi amekufanyia miezi 9, mtangazaji miezi 9 hajalipwa. Jamani nini jamani, miezi 9 hujamlipa mtangazaji? Media Council iko wapi jamani? Kama watangazaji hawa miezi 9 hawajalipwa, watarajia nini wewe? Na wewe ati ni Muislamu. Muislamu. Jamani, hebu walipeni bwana. Na ili wasipolipwa tunangoja mpaka tarehe 10, 12, 13, kama hawajalipwa tutaitaja hino idhaa, tutaitaja hino idhaa, tutaitaja. Kwa sababu haya ni masikitiko. Watangazaji miezi 9 hawajalipwa, kuna bibi na watoto wanasomesha bwana. Wewe kama watu 14 wakushinda kulipa, utaimaneji vipi hii? Hii ni kampuni, utaimaneji vipi kampuni? Kama watu 9, watu 14 wakushinda, watu 14 kuwalipa pesa zao imekuwa matatizo. Mpaka wameamua hawana haja kwenda kwa wasema tumemwacha. Msimwachie Mungu ba. Awalipe jasho lenu miezi 9. Mumefanya kazi bana. Kwa nini wawadhulumu miezi 9 huyu? Hii na ni idhaa ya Kiislamu. Jamani, matatizo, matatizo jamani Waislamu, jamani tuingiana katika aibu. Miezi 9 Waislamu Muislamu anamdhalilisha Muislamu, anawadhalilisha Waislamu wenziwe. Aibu sana jamani. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, ya kwamba mazungumzo tunaomba ya bwana Mheshimiwa Raila Odinga yagonge mwamba, kwa sababu haya matatizo yaliyoko ndani ya Kenya ni mengi, na sarakasi alizozifanya Mheshimiwa Raila Odinga ni kama zile za bwana Trump. Kwa hiyo mimi pia namuunga mkono bwana Gachagua kwamba mazungumzo yasitishwe, Raila afunguliwe mashtaka, kwa sababu takuwa kwa haina haja watu waende kwa uchaguzi, kumbe watu watakaposhindwa walete vurugu mechi waingizwe kwa serikali. Hii ni matatizo. Kitu chengine nasikitika sana mimi kwa ndugu zangu wa Lamu, kila kukicha wanapoteza maisha, wanapoteza maisha. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kuangalia wananchi wao, kuwalinda kwa hali na mali. Leo kama mwananchi anapoteza uhai wao na kuna viongozi pia wanapoteza uhai wao ndani ya Lamu, kwa nini jambo hili liendelee? Bwana Kithure Kindiki, tunakuomba Bwana Kithure Kindiki, hili jambo lishughulikie kwa makini sana, kwa sababu hii itakuwa uchumi wa Lamu unaporomoka na wananchi wa Lamu watakuwa wanaishi kwa hofu. Hili ni tatizo kubwa sana. Ndio niliwaambia tatizo kwanza, Bwana Kithure Kindiki, mutatue tatizo la ardhi ndani ya Lamu kwanza, ndipo tutapata afueni. Lakini kama matatizo ni haya, Bwana Kithure Kindiki na Bwana Gachagua, bado kutakuwa kuna matatizo. Neno langu la mwisho ya kwamba ndugu zanguni, mimi nawaomba ndugu zangu wananchi wa Mombasa, lazima tushikane pamoja.
Tuangalie maendeleo, kwa sababu sasa hakuna budi kushikana pamoja, ya kwamba tunaona car parking ama road reserve ndani ya Mombasa County. Ni nani waliochukua hizi road reserve? Tunaona Mheshimiwa Abdulswamad anasema road reserve zitarudi. Zitarudi wapi? Sisi tunataka kuona road reserve zimerudi kwa county. Kama kweli unayoyazungumza yana ukweli, Mheshimiwa Abdulswamad, tunataka kuona wale waliojenga kwenye pavement, kwenye road reserve zote zimebomolewa, ndipo tutajua kweli kazi imeanza. Lakini mimi najua huyawezi kuyafanya hayo. Hayo huwezi kuyafanya Mheshimiwa Abdulswamad, kwa sababu wale walionyakua ardhi road reserve unawajua, hakuna kitu ambacho hujui. Kwa hiyo usitufanye janjae, sisi tunahitaji ukweli. Leo unaomba serikali kuu ikupatie mgao kutoka Kenya Port Authority kama vile ndugu zetu wa Taita Taveta, lakini sisi tunaona kama ambaye ni hadae ama ni kuhadaiwa, kwa sababu rais alikuwa kwa hapa wiki nzima, hatukuona viongozi wa hapa Mombasa wakimweleza rais matatizo ya wananchi wao, bali kila mmoja alikuwa kwa mbagu mbagu, anavyosema ndugu yangu Istanbul. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zanguni, wabunge lazima mushirikiane na gavana, na gavana lazima uwe mkweli kwa wananchi. Leo Mombasa Municipal Stadium hujawahi kutuambia ukweli aliyopatiwa tenda ndani ya Mombasa Municipal Stadium, gavana. La mwisho tukimalizia, ya kwamba natoa shukurani zangu zote kwa ndugu zangu wote walioko nje diaspora, kina Captain Sankara, kina ndugu zangu, kuna dadangu Rehema Ali, kuna ndugu yangu Abdalla Ali, wako wengi, kina Mohamed Hassan, kina bosi wangu. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawashukuru nyote kwa kuniunga mkono na tutaendelea katika mjadala huu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.